Ambapo ndio panatolewa macho zaidi, watu wengi wamehamia huko na ipo sehemu kubwa na vitu kama hivyo, kwa hiyo ni kitu kizuri sana.
Yeah. Sana.
Mi natamani tuzungumzie project ambayo umeifanya na Jay Melody, ambayo naweza nikasema kwa asilimia kubwa watu wengi watakuwa wamekuona huko.
Yeah, ni kweli.
Ehe, kwa maana kwenye upande wa tamthilia umesema ndio mara umefanya ya kwanza. So how was it kufanya kazi na Jay Melody? Na ilikuwa rahisi kiasi gani wewe kupata hiyo connection ya kufanya naye kazi, na ilikuwa pengine ngumu? Tunataka kujua.
Actually haikuwa rahisi.
Kwa nini?
Kwa sababu first mi ndo nilimcheki Jay kama nilivyozungumza mara ya kwanza.
Okay.
Nilimcheki Jay, alini ignore and then yeah, akaja kunitafuta baadaye
Okay, ulimcheki wapi sasa?
Insta.
Ukamwambiaje? Nataka yale maelekezo ya mwanzo uliomcheki alafu ukaona kama hakuwa amerespond moja kwa moja.
Kiufupi nilikuwa naupenda sana wimbo wa Baridi.
Okay.
Ndio alikuwa uko kwenye yani favorite playlist yangu, Baridi. So nikakaa, unajua akili za mwanamke, nikasema I wish nifanye hii nyimbo niwe video vixen. So nikasema ngoja nimcheki Jay. Nikamtumia hello, how are you, can you be good? Nikamwambia I wish nifanye video ya Baridi.
Okay.
Aliniignore like imeshashutiwa.
Akakwambia hivyo.
Imeshashutiwa. Kwa hiyo hata mara ya kwanza kukutana na Jay, swali langu la kwanza lilikuwa hiyo, why uliniignore? Kwa sababu iliniuma. Actually. Nilijisikia vibaya like.
Oh, wait, umefanya riski kubwa lakini ni nzuri pia.
Ni nzuri sana ya.
Ulishawahi kumtongoza mwanaume akakukatalia? Labda una experience ndio maana ukajikaza ukasema hapana. Ulishawahi kutongozwa alafu ukakataliwa na mwanaume? Ulimtongoza?
Ulimtongoza nani?
Hajulikani like ni kaka mmoja nilimwona tunaendana like anafaa huyu kuwa husband material.
Eh, mpenzi wangu. Mhm.
Yaani nilichukulia sio kwa mpenzi.
Ehe.
Mimi nilichukulia kikubwa kwamba anafaa kuwa husband material.
Ehe.
Yaani nikampata, hi, how are you, 1 2 3, akaniambia ngoja tujaribu.
Ehe.
Okay.
Wakati huo ndo umekufa umeoza.
Na kwa mara ya kwanza ndo namsikia mwanaume like mimi ni mzuri.
Eh.
Eh.
Kwa nilitegemea labda sawa nitakuwa mpenzi wangu.
Atafurahia kwanza nimetongozwa na mwanamke.
Yaani mzuri, mrembo, afu ana nini, yani hivyo.
Eh. Mm.
Lakini akaniambia ngoja tujaribu kupendana.
Ehe.
Oh.
Tulipendana like wiki.
Kweli?
Yakashindikana.
Sasa mimi nikawa niko in deep, lakini
Au alikuona kwamba umejirahisisha sana?
yani I don't know.
Mm.
Sio yani sikujirahisisha kwa sababu alikuwa rafiki yangu.
Ah.
So nilikuwa naona unajua mi kwangu mimi siamini katika pesa sana.
Eh.
Naamini katika mapenzi.
Ah.
Yeah.
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe mtu akiwa hana hela lakini
Akiwa ananipenda tu mimi mwenzenu basi nishakufa.
ah.
Yeah, kwa mimi siamini kwenye pesa sana, naamini sana kwenye mapenzi. Kwa nilimwona yule kaka ananikea, ananijali like nikiamka asubuhi simu, unajua umekula nini, tutoke dinner, tutoke lunch.
Mhm.
So akili yangu nikajua kwamba hapa ndo mapenzi.
Ndio ushapata.
Mm.
Ndo nishapata. Hapo alikuwa na tabia nzuri, ana kazi nzuri. So nikahisi ndo husband material.
Pole sana.
Ikawa
Ilikuwaje sasa baada ya kukutana tena na Jay Melody?
uhusiano ukaisha.
Yule ni uhusiano ulipoishi. Yeah, ndo kuna siku tulipanga appointment, akaniambia katika hizo wiki nimeona mi sifai kuwa na wewe. Nahisi unahitaji bora zaidi yangu.
Huyo naye aliamua kujengua mapema. Au tayari alikuwa,
Au kuna kitu ambacho ulifanya yeye hakufurahishwa nacho?
Na nilimuuliza mpaka leo hajanipa jibu.
au alikuwa tayari kashapata chochote kitu? Maana muda mwingine
Chochote kitu alikuwa hajapata.
alikuwa hajapata.
Yaani alikuwa ni muoga, ni mtu ambaye alomcha Mungu, afu alikuwa ni Mkristo.
Acha uongo.
Basi akaona wewe utampanda juu,
Kweli mimi yaani sijui kwa nini,
kwamba wewe ni mjanja zaidi yake, wewe ni maarufu zaidi yake, labda pia ilikuwa
na alisha kuniambia hapendagi kudate na mtu maarufu. Kwa nahisi pia ilikuwa chanzo.
Kuna mwanaume kweli anaweza akakubali akaachana na mwanamke hajapata chochote kitu? Ahlam.
kama nakuona Mirado eh.
Alikuwa hajapata.
Chochote kitu hakupata.
Ulimkazia moja kwa moja.
Eti wakati wewe ndio ulikuwa unampenda, kwa hiyo ina maana angekuomba kidogo tu, au
Nahisi haikuwa wakati sahihi wewe kuomba.
haikuwa wakati sahihi?
Hiyo imemfurahisha sana. Ukiona mtu anafurahi hivyo.
Inawezekana, Kwa sababu yeye ndo alimpenda, si ndio Amira?
Kunayo namna.
Yeye ndo alimpenda. Kwa hiyo lazima
Kunayo namna. Sijui tufanyaje, lakini kunayo namna. Ahlam bana. Kuna kitu ambacho hakiko sawa.
Baada ya hapo haukuumia baada ya kuachana naye?
Hey, nilikaa wiki nzima ndani, nikaa nalia tu.
Maskini.
Nilimfuata nikamwambia naolewa.